Niseme choo ni kitu cha muhimu sana, kwanza katika maisha ya mwanadamu. Ni lazima wanamisungwi yote tuwe na vyoo, na hii inawezekana ukapenda au usipende, lakini choo ni cha lazima. Na choo, unapokuwa na choo inadetermine ustaarabu wako. Kutokuwa na choo ni familia ambaye sio haina ustaarabu. Kwa hiyo niombe sana hizi asilimia 23 kabla ya tarehe 30 ziwe zimekwisha, na lazima na tutakagua. Mwanzoni tulikagua kidogo, mkapiga kelele, na sisi hili hatuwezi kuacha, kwa sababu ukiangalia takwimu mwaka 2018 tulikuwa na watu ambao wanaharisha 20,000, na bahati mbaya zaidi walikuwa zaidi ya asilimia 66 walikuwa ni watoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa hili hatuwezi kuifumbia macho. Na mwaka huu, mwaka 2019, tuna zaidi ya watu ambao walikuwa wakiugua kwa sababu ya kuharisha, magonjwa ya kuharisha elfu 4, na bahati mbaya ni watoto hawa wadogo wadogo, na hawa watoto wadogo hawa hawajui hapa ni mazingira salama, yani anafanya kulingana na mzazi anavyomuona. Kama mzazi hajisitiri kwenye choo kizuri, na mtoto naye atafanya hivyo, kwa sababu mtoto wa nyoka naye ni nyoka, mtoto wa mtu naye ni mtu, na hawa huwa wanapenda kujifunza kutoka kwa wazazi wao. Kwa niombe hizo asilimia 2 ambazo bado, asilimia 23 ambazo bado, lazima watendaji wa kata, maafisa tarafa tukashughulika nazo. Mwezi wa 8 huu tutoe taarifa, tuone wapi. Ukishafika tarehe 15 tutangaze kwamba hii ishu imeisha kwetu Misungwi. Ni aibu, lakini najua wenzangu Wasukuma wenzangu, kwa sababu ya mila. Mwanzoni nilikuwa nasema mimi siwezi kujisaidia, mwanaume siwezi kujisaidia, ambapo mama mkwe amejisaidia, naogopa. Sasa sijui kuna correlation gani. Kwa lazima tuachane na mila potofu, na mojawapo kwenye sehemu ya mialo, kwenye sehemu ya mialo na kwenye machimbo hakuna vyoo vya. Kwa hiyo wana afya tushughulike na wale, lazima kuwe na vyoo. Kwa hiyo tusilifumbie macho, na ninajua kwamba wana Misungwi ni waelewa, na hapa tulipofikia hapa ni kwa sababu ya uelewa wao. Kwa hiyo niwaombe sana tukaondoe hiyo asilimia 23 iliyobaki, waje watupandishie bendera yetu asilimia 100. Usichukulie poa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.